Yes, bwana ndugu mtazamaji wa BonaTV, hapa nipo na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Tausi na nipendwa sana kupitia kiwanda cha Bongo Movie. Leo nimepata nafasi ya kupiga naye story, japokuwa kuna mambo mengi huenda ambayo ushawahi kuyaona huyajui, lakini leo tutakapoenda kupiga naye story ataenda kutujuza zaidi. Mambo mzima?
Poa. Niko poa.
Nashukuru bwana, leo tumepata bahati ya kukutana nawe kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Kwanza leo ajenda hapa ilikuwa ni nini mpaka kufika hapa wewe Tausi?
Hapa ajenda ni mama ongea na mwanao. Tuko kwenye kipindi cha campaign. So kama wanawake tunashukuru kupata kiongozi. Unajua zamani watoto wa kike hawasomi sana kwa sababu mwisho wa siku inajulikana kwamba wataolewa. Lakini Mama Samia amekuja kuwa role model wa watu wengi, especially wa mama na wazazi pia. Sasa hivi ukijifungua mtoto wa kike una proud kwa sababu unajua huyu ni Mama Samia wa baadaye. Yeah. That's tumekuja ili kesho tukamsupport kama mwanamke mwenzetu. Tunamshukuru kwa kutuwakilisha vyema. Hatujaona baya lolote alilolitenda kwa miaka hii mitano. Ndio maana Magufuli kamchagua tena kuwa mgombea mwenza. That's why we proud with ya.
Sio. Ninataka kujua labda simu yako ya thamani tangia umeanza kutumia simu ilikuwa shilingi ngapi ambayo ushawahi kumiliki?
Ilikuwa ni ya 850,000.
Unayo mpaka sasa hivi ambayo unaitumia au?
Naweza kusema ninayo au sina kwa sababu haijawa, sitembei nayo sana kwa sababu kidogo imeclick.
Sasa leo tumeweza kuona umepewa zawadi ya simu. Hichi kitu kwanza ulikuwa unakitegemea?
Hapana, sikutegemea na I'm proud manake nilikuwa nategemea nijikusanye ninunue tena simu nyingine. Sasa kama nimepewa simu ya ofa, mimi ni nani mpaka nisitumie? Yeah, mimi ni nani? Natumia na ninashukuru kwa sababu cha kupewa hakina nyongeza. Hata ingekuwa ni simu ndogo ya kitochi, lakini sijatoa mimi pesa mfukoni. Tayari aliotoa amekusudia kwamba Tausi nikimpa itamsaidia. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Tausi, una mtoto?
Ndio.
Mimi nataka kujua the situation ilikuwaje mpaka ukaamua sasa hivi nahisi labda ndo muda sahihi, au ilikuwaje mpaka ukaamua sasa ngoja huu ndo muda nipate mtoto?
Okay. Kwanza nilikuwa natamani kupata mtoto lakini ilikuwa inaniwia vigumu kulingana na kazi na umbile langu pia. That's why nikawa nasali namwambia Mungu nalea watoto wa watu lakini natamani hata mimi siku moja nije kuwa na mtoto ambaye na proud kwamba huyu ni wa kwangu mimi. Nikamwomba Mungu kwamba nikifika kuanzia miaka 25 kidogo nitakuwa najitambua. Kama sanaa itakufa kwa sababu ya kuzaa basi sawa, lakini nitakuwa tayari na mtoto ambaye anajua mimi mamake nimeacha kazi kwa ajili yake. Nikasali nikaona tu nina ujauzito. Mimi mwenyewe nilishtuka nilivyoona nimepima nina ujauzito kwa sababu sikutegemea. Kidogo nizimie. Lakini nikapiga moyo nikasema nilichokihitaji nimepata kwa wakati. Kwa hiyo ngoja nilee, nimelea mpaka nimejifungua mwanangu anaendelea vyema.
Ana umri gani sasa hivi labda?
Ana miezi 7.
Miezi 7. Wow, kuna wasanii wengi ambao huenda wanatamani kupata mtoto, kukutana na wasanii wanawake wengi sana wanatamani kupata mtoto. Leo Tausi ameshaweza kupata mtoto ingawa yeye mwenyewe alikuwa anajifikiria kwamba da mimi itawezekana, lakini natamani. Unaweza kuwashauri kitu gani au hata kuwapa moyo kutokana na wewe umeweza kupata mtoto?
Okay. Wanawake tuzae kwa sababu mtoto ni wa kwako, mtoto ni wa mama siku zote. Wewe ndio unayejua mwanangu sasa hivi ana tatizo gani, kwa sababu mimi mwanangu nimemwacha, lakini hata akishtuka lazima mimi nijue kama mwanangu hayuko sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tuzae. Kuzaa sio kuzeeka, kuzaa sio mwisho wa kazi au sanaa. Tunazaa jamani, sisi tumezaliwa, tumekuja kuwa wasanii, wazazi wetu wana proud. Kwa hiyo na sisi tuzae ili watoto wetu waje ku proud au sisi tuje ku proud kwa ajili ya kazi ambazo watapata wao baadaye.
Neno moja kwa yule mdada ambaye anasema mimi nikizaa bwana nitazeeka, nitakuwa bibi bwana. Hawapendi kabisa kuzaa mpaka mtu unamuona kabisa age imeenda hana mtoto. Yaani wanazuia, wanapuzia hicho kitu. Unaweza kumwambia neno gani wewe kama msichana?
Kama yani umejaliwa kuzaa alafu hutaki kuzaa, aidha unatoa mimba, wewe ni mama wa marehemu. Kwa hiyo tayari ulizaa ingawa haukutunza tumbo. Lakini kwa wale ambao wanazeeka pia bila kuzaa kwa makusudi, unajua kuna wengine ni bahati mbaya, anatamani kuzaa lakini imefika umri haiwezekani, kwa hiyo anaamua tu kusema mimi sikutaka kuzaa, lakini roho inamuuma. Mwenyezi Mungu atawapa afueni. Sara alizaa ikiwa na miaka 40, mzee kabisa. Kwa wale wenzangu masista du, zaeni mapema. Usista du uwe na mtoto wako nyumbani ndo una raha yake. Ukidanga uwe unadanga unampelekea mtoto nyumbani ndo raha yake. Hata madanga anakuja yenyewe hela kwa sababu unamdangia malaika ambaye yuko nyumbani.
Hivi sasa hivi huyo mtu ambaye umezaa naye ni shemeji yetu, naweza nikasema hivyo. Upo naye kwenye mahusiano au ikoje?
Niko naye kwenye mahusiano mpaka sasa hivi. So leo sasa hivi.
Amekuoa? Amekuoa?
Ndoa bado. Kwenye ndoa lazima tukio liwe kubwa kidogo la kihistoria, kwa hiyo lazima wananchi mjue.
Sasa hii kidogo kidini imekaje? Kwa sababu wanasema kama wewe ni Muislamu alafu ukazaa nje ya ndoa kidogo inakuwa ni tatizo. Kwako wewe iko vipi?
Mimi sio Muislamu.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo na baba mtoto wangu pia ni Mkristo.
Na hata kwa Wakristo pia mmeoana lakini?
Hatujaoana, lakini unajua ndoa inapangwa na Mungu, lakini mtoto pia anapangwa na Mungu. Ilipendeza zaidi nizae ili ukuu wake ujionyeshe zaidi, lakini ndoa pia unajua kila kitu anapanga Mungu eh. Kuna wengine wanaolewa kwanza lakini hawazai. Lakini mimi nimezaa kwanza. Kwa hiyo pengine ikawa ni bahati yangu kuzaa kwanza na kutokuolewa. Pia tusijaji sana.
Kwa unataka kuniambia kuzaa ndio ilikuwa ndoto yako wala sio kuolewa?
Yeah, kuzaa ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe sikutegemea, lakini kuolewa hilo ni la kawaida.
Kwa nini sio ndoto yako kuolewa lakini watu wengi, wadada wengi wanahangaika mpaka kwenda kwa waganga kuolewa?
Unajua kuolewa nisemaje? Kuolewa ni imekuwa kama sheria eh. Unakuta dini nyingine kama hivyo Waislamu ni lazima mtu uolewe kwanza ndo uzae. Lakini kuzaa ndo mimi naona kuzaa ndo wajibu sana. Kwa sababu ukizaa unakuwa mama wa fulani, mama wa mtoto. Lakini ukiolewa unakuwa mke wa kijana. Kwa hiyo mimi naona hapo kuna vitu viwili tofauti. Kuwa mama ni heshima. Lakini kuwa yani ni heshima zaidi, lakini kuwa mke ni kawaida. Kwa sababu hata mimi baba watoto wangu ananiita mke. Umeelewa?
Lakini hajakuoa.
Lakini hajanioa. Lakini mtoto wa dada mimi ataniita mama mdogo. Siwezi kuwa mama yake. Sijui umeelewa.
Hivi unahisi labda Tausi kwenye maisha ya kuolewa, nahisi hata una rafiki ambao tayari umeshaolewa, kuna kitu gani ambacho unaona unaogopa kule kwenye maisha ya ndoa labda? Au ukipendi wewe?
Maisha ya ndoa mimi siyaogopi kwa sababu naishi na baba mtoto wangu toka ni mjamzito. Kwa ni ndoa tuseme kisheria, si ndivyo? Ni ndoa. Kwa hiyo mimi naona maisha ya ndoa wanaogopa sana au inatisha kwa mtu ambaye umeolewa na mtu ambaye aidha ulifuata mali, ulifuata akili yake, ulifuata nini. Lakini ukiolewa na mtu ambaye ni rafiki, ukiishi na mtu ambaye ni rafiki, shoga yako, yani mama yako, kaka yako, yani upande wote yeye anasimama, rafiki yako, anaweza kusimama kama bosi wako, anaweza kusimama kama baba mwenye nyumba. Ni raha. Hamwezi kukwaruzana, mtaheshimiana daima na mtaenjoy, kwa sababu kuna muda, kuna wale unajua mtu kaolewa afu mume wake akija anaogopa, hata kama mlikuwa mnapiga story au kwenye simu, kata simu kwanza, baba fulani kaingia. Lakini kuna mtu ambaye akiingia, bwana si huyu baba pika rudi, sijui nini hivyo. Ni vitu viwili tofauti, lazima uenjoy hayo maisha.
Ushawahi kupigwa kwenye mahusiano yako yoyote?
Hapana, mimi ni mkorofi.
Usiniambie Tausi.
Siwezi kupigwa kirahisi.
Lishakutokea lakini hilo tukio labda?
Hapana, kwa sababu mimi najua kulalamika sana. Yaani nikianza kulalamika mpaka nalia. Kwa hiyo siwezi kupigwa.
Hivi Tausi, ukiwa ume break up kwenye mahusiano, tuachane na mahusiano labda ambayo uko nayo, mimi najua ni binadamu. Ukiwa ume break up huwa unakuwaga ni mtu wa situation gani? Mtu wa kulia sana, mtu wa kusikiliza mziki, mtu wa kuenjoy sana, unakuwaga ni mtu upo kwenye situation gani?
Alafu huwezi kuamini, yani nimewahi yani mimi ndo unajua ukiacha huumii. Haujui? Ukiacha huumii. Nimewahi kuacha kwa sababu haikuwa sahihi sana kwangu. Then nikaingia kwenye mahusiano rasmi kutoka kipindi hicho mpaka hii leo.
Tausi, unaniambia hujawahi kuachwa wewe kwenye mahusiano?
Hapana, sijawahi. Sijawahi.
Hujawahi?
Sijawahi kuachwa. Mimi ndo nimeacha. Sijawahi kuachwa. Na kwa nini niachwe? Unajua kuna vitabia ambavyo mtu vinakufanya ukae kwa mtu. Kwa hiyo vile vitabia ukishaona vinaanza kuvutika kidogo, una break down mapema. So
Kama vipi? Kama vitabia gani?
Tufanye, mimi napenda mwanaume ambaye hayuko kwenye industry, napenda mwanaume ambaye hajishughulishi na mambo yani wa kutokea tokea walimwengu akamjua, unaelewa eh? Nikishaona yule mtu, baby ni posti bwana, mimi nataka uniposti nini nini, najua huyu yuko kwa sababu anataka kwenda mjini. Ehe. Kwa hiyo yani lazima nijue naishia wapi. Umeelewa? Ndo yani ndo kuna vitabia vingi vingi ambavyo kila mtu hapendi tabia za namna yake. Kwa mtu kishaona hii tabia kidogo itaniletea, inaleta mazoea na zidi, inabidi una cancel. Kwa hiyo mimi sijai kuachwa.
Hivi Tausi, katika zile types za wanaume, wanawake wanakuwaga na type zao. Wanaume wale ambao wanakuwa wamevimba vimba sana, wamejazia nini, ma six packs nini, au wewe unapenda okonko? Kwako wewe ikoje?
Mimi Mwanaume mwenye kifua kwa sababu hawezi kuwa bodyguard. Sipendi mwanaume ambaye ana kitambi, napenda mwanaume mrefu, awe tu ana akili. Yani unajua sisi kwenye mambo yetu ya sanii kuna mambo mengine yanakustress, unajikuta huna cha kufanya, unabaki unalia. Mi baba mtoto wangu nikifeli kabisa, nikifrot, nampigiaga simu, yuko kazini, naomba urudi nakufa. Akifika hata kama ni kitu kikubwa sana, mimi nakiona ni kikubwa sikiwezi. Basi bwana na mshikaji wangu unazingua, mimi umenitoa kazini kitu chenyewe cha moja mbili. Ananipoza, then baadaye ndo atanifafanulia, lakini tayari niko normal, kashanichekesha, nimekaa sawa. Kwa hata jinsi ya kulipokea jambo nachukulia ni jepesi.
Okay, sawa. Kuna maisha ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na wewe pia kwenye industry ambayo upo ya uigizaji, haupo mwigizaji peke yako. Kuna kuwa na jamii ya wanawake wanakuwa wanapenda sana kugombana, inasemekana kwamba wanawake hawapendani. Wewe kwenye industry ya filamu ya uigizaji, wewe unaionaje hii kitu? Tabia hii ipo kwa wanawake?
Sijui, lakini nadhani ilikuwepo, kama ilikuwepo ni zamani sana.
Wewe hujawahi ku experience au haijawahi kutokea?
Sijawahi kugombana na mtu, namshukuru Mungu. Kwa sababu tumetoka sehemu tofauti, kila mtu ana stress, kila mtu ana majukumu. Ukisema ugombane na mwenzio kwa jambo dogo litakustress, kwa sababu lazima mkutane kazini. Utapigiwa simu na kiongozi, lazima uwepo. Unafika unakutana na ule mtu wako ambaye umegombana naye, hutakuwa na amani. Aidha utaacha kazi kwa sababu ya mtu fulani yupo, au hutokuwa na amani labda, maana sisi tunasafiri, unaweza kusafiri miezi miwili, wiki nzima mpo tu mnapishana kwenye gari afu hamsalimiani, mna maugomvi. That's why mimi huwa najaribu kujiepusha sana. Ndio maana mara nyingi unaona mimi huyu nikiona naye nacheka, nikiona na unacheka hivyo. Yaani huwa kama najitoa ufahamu ili maisha yaendelee. Chizi bwana, bwana Tausi ujue anazingua nini hivyo. Yaani ukiishi hivyo huwezi kugombana na mtu.
Tausi, nasikia wewe na Dora mwigizaji mwenzako azivi kabisa.
Wewe Mungu wangu, msiniombe na staki, ni mdogo wangu, nimemzidi mbali. Amenikuta kwenye sanaa, nimempokea vizuri, tuko vizuri. Yaani
Inasemekana kwamba roho inakuuma baada ya yeye kuingia kwenye industry afu kujulikana kwa faster. Wewe kama unaona kama anakuziba gap fulani hivi, yani nasikia kama kuna chuki chuki zinaendelea za chini chini.
mimi natamani hata angekuwepo hapa, labda ungeona hata jinsi tunavyotembea, tuko pamoja, tuko hivyo. Yaani Dora ndo ni nini wakati jamani. Hapana jamani, hapana. Haijawahi kutokea na haitatokea. Dora ni mdogo wangu, yuko mbali sana. Yaani kwanza tunakutana mimi na yeye kwenye kazi. Zaidi hapo ni kuwasiliana tu labda WhatsApp labda nini, kwa sababu hatukai sehemu moja.
Mara mwisho kuongea naye kwenye simu ilikuwa lini?
Jana wakati wao wameenda TBC, mimi sikwenda.
Kweli? Sio kwa sababu ya hizi kampeni sisemi, kwa sababu tumeweza kuona kina Wema Kajala wamerudishwa, Snura Shilole nini wanaongea fresh, Bifu Tesi, Uwoya wa Mama Bifu ameisha, labda usikute kwa sababu ya hii issue ndio maana au ushikaji upo.
Ndio maana nimempigia simu. Kwani umeona tuna video tuko pamoja mimi na yeye tunatembea? Maana hiyo ndio inakuwa labda tuko pamoja au tunakuwa sehemu moja tukionana tunapiga picha. Sisi mahusiano yetu sio ya kupiga picha kuoneshana au kufanyaje. Sisi ni mahusiano yetu ni ya kindugu, ni ya kifamilia, tuko hivyo. Meneja wetu ni mmoja Lamata, kwa hiyo hatuwezi kugombana kwa sababu ya hivyo vitu.
Huenda watu walikuwa wanategemea kwa kuwa nyinyi mna vimuonekano fulani vya kupendeza, yaani mnapendeza mkiwa pamoja. Labda watu walikuwa wanategemea all the time tuko wote, mnajisnap, mnaposti picha wote, mnafanya hivi vitu kuendana na hivyo. Lakini watu wanaonaga Dora yuko kule, Tausi yuko kule. Watu wanajiuliza sana.
Unajua mimi nalea mwanangu bado ni mdogo. That's why mara nyingi nakuwa niko na mtoto zaidi kuliko kazini. Yaani hata kazini mpaka iwe sijui nisemaje ndo natokea. Wenye watoto wadogo wanajua situation ilivyo. Kwa hiyo unakuta hata wao wakiwa location, mimi kama si shoot, sio kama zamani wako location si shoot, lakini nitatokea nitakaa siku mbili tatu hivyo hivyo. Lakini sasa hivi niko na mtoto na ni bado ni mdogo, alafu nimempeleka Kibaha kwa mamake mkubwa. Hapa nimetokea Kibaha. Siwezi nikatoka Kibaha nikaja tu huku kwa ajili ya nini nini bila issue maalum. Sasa hivi yani niko busy sana na mwanangu kwa sababu ndio muda wa mimi kuwa mama zaidi kabla sijaanza kuwa busy na mwanangu akawa mkubwa, kwa sababu nategemea akisogea tu nianze kuwa busy hivyo hivyo. Kwa hiyo ni muda zaidi wa kukaa na mwanangu anijue zaidi kwamba mimi ni mama yake, anahitaji ukaribu wangu. Baada ya hapo mtatuona. Hivyo ni vitu vidogo, mbona kusnap tu. Mbona ni vitu vidogo? Tukiamua tuna snap, tuna edit, tunaunganisha. Wananchi mtasema kama tuko pamoja. Hapana. Na kwa nini tufanye hivyo wakati sisi tuna mahusiano mazuri?
Tausi, mimi na imani wakati kabla haujawa star au kufikia kwenye malengo yako ambao tunakuona sasa hivi mpaka tumekujua, kuna msanii ambaye hakika ulikuwa una wish uje kuonana naye au uje kuwa kama yeye kwenye industry ya Bongo Movie, lakini huenda sasa hivi unafanya naye kazi. Ni nani?
Ni wengi, akina Kajala, akina Wema, akina Wolper, akina Anti, wote ambao niliwakuta, unajua akina Odama, akina Hemedi, wote ambao nilikuwa nawaona. Hata siku nilivyoonana nao nikaambia ni shoot na Hemedi, nilipata kama shock. Nilikuwa najifungia kabisa ndani nalia, naogopa mimi siwezi. Lakini ndo kazi. Sasa hivi tuko wote tunaonana, tunaongea. Tofauti na zamani ukimuona unabaki unamwangalia, yani huna hata cha kumuongelesha. Lakini sasa hivi tuko pamoja, tunaongea, yani hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Chochote ambacho unaweza kuambia watazamaji wa BonaTV, kuwaaga, kuambia chochote kile ambacho unahisi labda unaweza kuambia wakaenjoy pia.
Jamani, Mama P nipo, narudi rasmi soon. Hizo snap hizo nini nini zote mtaziona. Ukizingatia nina simu mpya lazima mtajuta.
Unahisi kama imekidhi shilingi ngapi? Imepita ile 800,000?
Na sijui kwa sababu mimi sijai kujua hata bei yake, sielewi kwanza, hata simu yenyewe sijaifungua, sijui imeandikwaje, sielewi. Baada ya kufungua ndo nitawaambia wananchi wangu kwamba simu niliyopewa ni ya thamani ya kiasi fulani. Nadhani watakuwa wanazijua jua.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako Tausi. Yes, huyu ni mwigizaji kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie, anaitwa Tausi. Yeah, hiyo tuliongea, mimi na imani tutakuwa umeenjoy bwana. Mimi naitwa Twitch kutoka BonaTV.